Misheni yako kubwa itakuwa ni kuhubiri Injili na kuwafikia watu ambao wako kwenye mazingira uliyoyatoka wewe.
Sawa.
Wewe hautakuwa tu mchungaji wa jumla, utakuwa ni mchungaji kwa ajili ya kizazi hiki kilichoharibika.
Amen.
Kwa nitaongea na mama pia, lakini pia tutakubaliana, hata wewe utarudi nyumbani na kadhalika, lakini tutakubaliana, mama akikubariki akakuruhusu na akatuamini, utarudi huko, utakaa na sisi, tutakutrain kwa muda wa kutosha, utakwenda Bible school, tutakuchonga kwa neno la Bwana na tutamtumikia Mungu.
Sawa. Yep. Amen. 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 Napokea.
Kabisa.
Napokea.
Ingawa hapa ni kanisani, watu nataka uamini kwamba huyu ni QJ. Ni kanisani, ila naomba unisikie, nataka uamini kwamba ni QJ. Nataka ufanye hivi. Unayakumbuka baadhi ya mashairi ya wimbo unaitwa Natamani?
Yeah.
Natamani ningemwona. Hebu imba kile kipande chako. Usiogope, we imba.
Mtoto anang'ara kama candlelight, ana face nzuri ya Kiafrika. Killer boy, Kenya boy, MJ wanamjua.
Anamjua.
Uzuri wake haufanani na waridi ya maua pori.
Umeamini ni QJ? Unaelewa shetani anatafuta nini? Hata we unaimba ila umfikii huyu mashine. Hauoni ndani mtu wa Mungu. Hii mashine nyingine. Ha? Umeisikia sauti lakini? Liberata wanadai eti na wewe unajua kuimba. Wanadai. Unaweza ukaelewa hii ni mali ambayo Mungu ataitumia kuvuna nafsi.
Amen.
Joseph, mimi nakuhakikishia maisha yako yamebadilika.
Naam. Amen. Amen.
Nyie mnaangalia, angalia miaka yote aliyofanya huo muziki na kadhalika. Imebidi arudi nyumbani kwenda kulima. Hata yeye ameniambia naomba nioge nibadilishe nguo. Hapa ndo amebadilisha. Yaani muonekano huu uvaa juu ndo amefanyaje? Hapa ameoga na kubadilisha. Ninataka watu watano wa kumnunulia suti ndani ya wiki ijayo. Watano. Simama juu. Suti moja moja. Nataka suti tano. Haraka njoo uchukue baraka. Njoo hapa. Nataka suti tano. Jose, ufalme wa Mungu na watu tunaompenda Yesu, tunakupenda.
Naam. Amen.
Na tumeamua ya kwamba shetani atalipa kila mateso aliyoyaleta kwenye maisha yako.
Amen.
Na tutamnyang'anya shetani kila mtu aliyemchukua kupitia muziki wa Bongo Flava.
Amen.
Mungu ametubariki, tuna costa ya kwetu kabisa ya kanisa.
Ndio.
Kwa hiyo tuna uwezo wa kuzunguka na kufanya injili mitaani.
Sawa sawa.
Wakati utakapokuwa umekuja hapa jumla, tutakuwa tunakwenda mtaani tunawaeleza hapa kuna QJ.
Sawa sawa.
Ili kudhibitisha, acha wape radha. Kwa hiyo wanasikia ile radha, halafu tunaanza kuhubiri injili. Unatoa ushuhuda wako na watu wanaokolewa wanakuja kwenye ufalme wa Mungu.
Amen.
Shetani anapoteza kama alivyokuwa anachukua watu kwa sauti yako.
Amen.
Unanielewa eh? Aha. Tunatengeneza kabisa mabango. Leo tutakuwa na mtumishi wa Mungu dash dash, naweka pale sehemu tunakotaka kuhubiria, aliyewahi kuimba nyimbo hizi na hizi na hizi. Shetani tutamfilisi. Kwa hiyo karibu kwenye familia yetu.
Asante.
Tunakupenda. Sisi ni ndugu zako.
Umepata nyumbani.
Amen.
Karibu sana.
Asante.
Bwana Yesu nawabariki hao watu walioandaa suti hizi 6 kwa ajili ya mtumishi wako Joseph. Ninaomba Bwana uwazidishe. Wao pia wasikose mavazi, watoto wao wasikose mavazi, wajukuu zao wasikose mavazi. Kila eneo lililokuwa wazi na uchi na utupu kwenye maisha yao livalishwe, livikwe nguo, aibu iondoke, utupu uondoke, fedha iondoke. Asiweko mtu ambaye kwenye maisha haya atakuwa na uhitaji tena. Kama alivyomvisha mtumishi wako, uwavishe na wao kwa jina la Yesu wa Nazareti. Amen. Asante. Kama unazo unaweza ukatupa, kama una unaweza ukamwona Pastor Jose. Jose, tumekuongezea Jose. Nenda pale, weka mawasiliano na Jose pale kama nikutuma kama nini.
Amen.
Ninaomba ambaye anaweza akanunua viatu arau vyenye ubora, tupate hata pea 4 hivi. Tumepata suti tayari, tupate na viatu. We acha, kwani ni lazima? Haya si mambo ya rohoni, yanajulikana kwa namna ya rohoni. Ili akiwa anasimama na suti yake anaongea habari za Yesu inaeleweka. Unaelewa eh?
Amen.
Ulikuwa unafikiri nilipokuwa nasema tunakwenda kulivuna nyomi rada, nilikuwa natania. Watu walioko mbele ya muda wanajua Mungu anavyowaza. Bariki watu. Kwenye ulimwengu wa roho viatu vinawakilisha moja, mamlaka. Ndio maana mwana Potifa aliporudi walisema ninatamka kuanzia leo kila mmoja awe na mamlaka kwenye kila eneo. Using'olewe na mtu. Hakuna uchawi unaopaswa kung'oa. Hakuna uganga, hakuna maneno, hakuna matamko yanayoruhusiwa kung'oa kwenye chochote utakachoamua kuingia au kifanya, iwe biashara, iwe huduma, utakachojikita miguu yako haitang'oka hapo. Hatua zako zimedhibitika kuanzia leo. Kama ulivyomvisha viatu mtumishi wa Mungu ili ahubiri Injili, tayari na wewe hautang'olewa na mwanadamu wala shetani, na miguu yako imethibitishwa na Bwana mwenyewe. Ukikanyaga mahali umechukua, ukikanyaga mahali umemiliki, ukikanyaga mahali umeteka, katika jina la Yesu. Amen.
Amen.
Muone Joseph pale, mpe taarifa zako kama ni kesh, kama nini. Sawa, nenda. Mashati quality ni bei gani? 30, si ndio? 30, 35, si ndio? 30, 35 kama hili. Hili ulinunua shilingi ngapi mtu wangu?
20.
Ulinunua 20.
20.
Ya 30 sisi tunataka. Nataka mashati matano mazuri. 30. Hata mkizidisha, kwani matano ndo maisha yote. Njoni na mashati yenu. Hao wanakuja na mashati yao kumvika mtumishi wa Mungu ili ahubiri Injili. Ni 30 30, eh? Aha, ikizidi tutanunulia vitu vingine. Hivi unajua kwamba huyu mtu anamaanisha kuliko kawaida. Nilipomaliza kumtumia nauli ya kuja ile ambayo gari limemwacha, akaniambia hivi, nina ombi moja tu, nikiwezekana nitamshukuru Mungu sana. Nikamwambia ombi gani? Akasema naomba Biblia mpya. Hilo ndio ombi aliloniomba. Mimi nikafikiri atasema nipeleke hotelini au nipokelewe na gari. Anataka nini? Biblia mpya. Nataka mtu mmoja kumnunulia Biblia ile quality 80,000, ile nzuri ya 80,000. Ile Biblia quality 80,000. Wameinua watatu. Njooni wote. Siachi. Siachi hela. Siachi, sikuachi ukose baraka. Sikuachi ukose neno. Nyinyi watatu wote mlivyokuja na 80,000 zenu za Biblia njooni. Kuna mtu ameacha mkono pale baada ya kuona wawili wameinuka. Na aliinua. Nani yule? Niliona watu watatu upande ule walinyosha, ila wamekuja wawili. Mwingine sijui. Ni wewe ulikuwa unajishauri na halmashauri ya wewe. Aha. Njoo, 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 njoo.
Ninyi ni wa mashati na watatu wa Biblia. Nyosha mikono juu. Roho Mtakatifu, ninakushukuru kwa ajili ya uaminifu wako. Ninayainua ya maisha ya watu. Si umenipa sauti Bwana? Si umenipa neno ambalo nikilisema uliache lianguke chini. Sitaki yeyote hapa awe maskini. Sitaki yeyote hapa aombe kwa mtu. Sitaki yeyote hapa awe na madeni. Sitaki yeyote hapa awe wa kawaida. Sitaki yeyote hapa anyanyasike ikija kwenye eneo la fedha. Katika jina la Yesu, amen.
Amen.
Tayari umepata. Nenda kwa Jose, unasema mimi nimeleta era ya shati. Nimeleta era ya Biblia. Lakini kiwa iko ahadi ya kuingia rahani, sitaki kukosa na niwapendao. Lakini kiwa iko ahadi ya kuingia rahani mwako, sitaki kukosa na niwapendao. Neema yako, familia yangu ikujue.
Fungua neema yako, mataifa jue. Fungua
Neema yako, marafiki zangu wakujue. Funua neema yako, wakujue.
Fungua
Amen, amen.
kujue.
Imba wimbo wowote kwa ule uwezo ulionao wa kuimba. Wala wa mtu yeyote, imba ila kwa uwezo wako ule na neema ulionayo.
Tazama, wewe ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu lolote usilo liweza? Tazama, wewe ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu lolote usilo liweza? Je, kuna neno, kuna neno, kuna neno usilo liweza? Je, kuna neno gumu lolote usilo liweza? Tazama, wewe ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu lolote usilo liweza? Je, kuna neno, je, kuna neno, kuna neno, kuna neno usilo liweza? Je, kuna neno gumu lolote Usilo liweza. Usilo liweza. Tazama, wewe ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu lolote usilo liweza? Usilo liweza. Tazama, wewe ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu lolote usilo liweza? Asante Bwana Yesu. Hakuna neno gumu usiloliweza. Wewe umeumba mbingu na nchi kwa kupitia neno. Utuongoze kila itwapo leo, kwa kuwa sisi tunakutegemea wewe. Bila wewe hatuwezi kuishi. Tushushie Roho wako atuongoze katika njia zetu, kwa maana sisi ni wanadamu hatujakamilika. Aliye mkamilifu ni wewe peke yako. Hakuna usiloliweza. Nakushukuru, nasema asante kwa kuwa wewe ndiwe Bwana wa mabwana. Silo liweza, twende wote. Aha. Usilo liweza, usilo liweza, usilo,
Liweza, usilo weza,
liweza, usilo,
usilo liweza,
liweza, usilo,
usilo liweza.
liweza. Asante.
Imba wimbo wowote tena wa kusifu au wa kuabudu, wowote unaoupenda. Unaofahamu wimbo unaitwa Manukato?
Wa kwangu Manukato
Umeweka wimbo kinywani mwangu, Bwana mimi nizimbe na kuabudu.
na wa kwangu ambao niliuandika.
Hebu imba wa kwako, imba wa kwako.
Sawa.
Wimbo huu ni ushuhuda wangu. Yes. Umenitoa kwenye giza, ukanileta kwenye nuru. Upendo wako ni wa thamani, ndio ninaohitaji Baba. Umenifanya mtoto mchanga, sasa nakulia wokovu. Umenipa maziwa yasiyogoshiwa, kukulia wokovu na kukoma kiroho, kukulia wokovu na kukoma kiroho. Lord, you're my savior, my savior. Lord, you're my savior, my savior. Every day, every day. Moyoni nimejawa na furaha na amani tele aliyonipa Bwana Yesu aliponifia msalabani. Hata wewe ndugu yangu, mpe Yesu maisha yako leo. Sing. Lord, you're my savior, my savior. Lord, you're my savior, my savior. Every day, every day. Sing. Lord, you're my savior, my savior.
My Savior.
Lord, you're my savior, my savior. Every day, every day. Umenitoa kwenye giza, ukanileta kwenye nuru. Upendo wako ni wa thamani, ndio ninaohitaji Baba. Umenifanya mtoto mchanga, sasa nakulia wokovu. Umenipa maziwa yasiyogoshiwa, kukulia wokovu na kukoma kiroho, kukulia wokovu na kukoma kiroho.
Amani yake sio ndogo.
Hey! Oh. Upendo unaonipa sijakupata kokote, ni kama umenipa manyama hivi ukanifanya ni mote. Penzi lako zito likanifanya nisitoke da, yote kwa Yesu ikanifanya niokoke.
Likanifanya nisitoke da, yote kwa Yesu ikanifanya niokoke. Sina chaguo tena ila kwa Mungu pekee.
Sina chaguo tena ila kwa Mungu pekee.
Haja shetani gani?
Haja shetani gani mie nimcheke? Kwa jina la Yesu tena nimkeme, kwa mamlaka ya kuvunja sinadhani kuseme. Bwana mchungaji wangu, mimi sio mbuzi wa mjini, kanipa zawadi ya Yesu, mimi nisipotee na dini. Tanibariki mpaka waulizane, e Bwana nini? Tanibariki shambani, tanibariki na mjini.
Oh, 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 oh.
Oh! Oh!
Lord, you're my savior, my savior. Lord, you're my savior, my savior. Every day, every day. Moyoni nimejawa na furaha na amani tele aliyonipa Bwana Yesu aliponifia msalabani. Hata wewe ndugu yangu, mpe Yesu maisha yako leo.
Oh! Ah, ah.
Look.
Mtume niliyejibu swali la mtume nani? Majira sio nasibu, dunia ya burudani. Nimekuja kitabibu mpate ususuani, kwa misingi kujibu kile mimi ni nani. Mimi ni mwamba nisiyekwenda kasi kuzini, kila tatu sio bomba nisifike kaburini. Amini kwamba Yerusalemu naingia mjini, injili si ya kubumba, imenitoa dhambini. Umenipa na upako wa janja ndo na wapigu soko kaka kuku kako mie na kula majitu. Shetani mpiga chenga amerodi Sandhouse, nimwacha kwenye matata nipitaje kwa bounce.
Yeah, my Savior.
Yesu amenipa kufaa, mimi najiona Firdaus.
Yeah, yeah,
Niliyenuka jua mambo yalikuwa alijojo, njaa ukanivua ng'ambo kula masotojo, kazi na dua mimi natamba choka bojo.
yeah. Sing.
Lord, you're my savior, my savior. Lord, you're my savior, my savior. Every day, every day,
Every day.
Every day, every day, every day.
Day. Uliyemfanya Sara isikie ikawa kicheko, kawafanya matasa sasa wanabeba mbeleko, kama wautao ndoto kinywa kajaa kicheko, kanitoa kwa utelezi kanisimamisha mwambani, kaimarisha hatua zangu na wimbo mpya kinywani, kizazi kwa kizazi cha sifu matendo yako makuu, na mshangao mzito akisema e Bwana du, nikipita kwa mtaa wanasema vipi mkuu, nikumbuka hata sasa nazikumbuka rehema, mambo yamenyoka hakuna kudema dema, mwingi wa fadhili ni mwingi wa rehema, amenipa na pumzi na amani sasa na hema.
Hey.
Asante Mungu Baba, daima sitaacha kusema pendo limemiminwa hakuna tena kupima. Asante Mungu Baba, daima sitaacha kusema pendo limemiminwa hakuna tena kupima.
My Savior, Lord, you're my Savior, my Savior. Every day, every day. Lord, you're my Savior, my Savior. Lord, you're my Savior, my Savior. Every day, every day. Moyoni nimejawa na furaha na amani tele aliyonipa Bwana Yesu aliponifia msalabani. Hata wewe ndugu yangu, mpe Yesu maisha yako leo. Amen.
Tumpe Yesu shangwe tena.
Amen. Amen.